Karibuni sana kwa ajili ya kuweza kusikiliza ujumbe ambao tutaenda kujifunza kichwa cha somo ambacho kinasema kwa nini vijana wengi wanaanguka katika imani, kwamba wanategemea akili zao ili waweze kufanikiwa. Wakati huo kikiwa kwamba ujumbe ambao umebeba kwenye vipindi vyetu vyote ni kwamba ni mafundisho ya vijana na mahusiano ya ndoa. Okay, lakini pia na mahusiano ya vijana ambao wamekuwa wakiyapitia mara kwa mara, iwe ni dada, iwe ni kaka, au iwe kijana, au ni baba. Tutaenda kujifunza mafundisho ambayo yatakuwa ni sahihi kwa ajili ya vijana kuepukana na changamoto ambazo wanakutana nazo, lakini pia kuepukana na matatizo ambayo yanawakuta mara kwa mara. Mwingine anaweza kuwa yupo kwenye ndoa, mwingine anaweza kuwa yuko kwenye mahusiano, mwingine anaweza kuwa tu ni maisha ya kawaida, hana yupo kwenye mahusiano yoyote, lakini anapitia changamoto kwenye maisha yake, ikiwemo katika hali ya utafutaji. Niseme karibu sana, lakini pia Mungu ni kiongozi wetu. Cha kwanza kabisa ni kumtanguliza Mungu aliye mbinguni, maana yeye ndo ametuweka hapa duniani ili kwa ajili ya kuweza kujifunza elimu hii ambayo itakusaidia wewe mama, wewe dada, wewe kijana mwenzangu. Tunaanza rasmi. Kwanza kabisa mafundisho haya yanakulenga wewe mama ambaye unapitia kwenye ndoa au unapitia mambo magumu kwenye ndoa yako, unapitia changamoto nyingi kwenye ndoa yako, na wewe kijana mwenzangu, wewe dada, wewe kaka ambaye unapitia kwenye changamoto kubwa sana kwenye mahusiano yako, na wewe kijana mwenzangu ambaye uko katika hali ya utafutaji, maana yake uko unajitafuta katika hali ya maisha, iwe ni katika kazi au iwe katika hali yoyote ile ambayo unaipitia, maana kuna changamoto kubwa ambazo unapitia, lakini leo hii Mungu ameona ni vyema kukuletea ujumbe kama huu ambao utakwenda kukusaidia katika maisha yako. Na unaamini kwamba akili yako ndio kila kitu, kumbe unasahau kwamba yupo ambaye ndio kila kitu. Kwa hiyo utaaminisha akili yako kwamba wewe ndio kila kitu, na wakati huo kumbe wewe umeumbwa kwa mfano wa Mungu. Maanake Mungu anahitaji umtumikie yeye. Sasa unapoitumikia akili yako mwenyewe, maanake unategemea akili zako mwenyewe, lakini yupo ambaye hategemei mtu, hategemei kitu chochote, ambaye ni Mungu peke yake. Kwa kumbe tunapokuwa tunatumia akili zetu kumwabudu Mungu aliye hai, au tunapotumia akili zetu kupambanua mabaya na mazuri, maanake pale hayo ni matumizi mazuri ya akili. Lakini kama ukiitegemea, ndio maana nikasema kwamba nataka utofautisha kati ya kutumia akili na kutegemea nini akili. Maanake unapotegemea akili tayari unajiloki mwenyewe. Kwa Mungu unajiloki, lakini kwenye maisha ya kawaida pia unajiloki mwenyewe. Maanake tayari hutapatana na wale watu ambao wanakuzunguka. Lakini unapotumia akili yako, maanake tayari unajifungulia milango hata kwa majirani ambao unakaa nao, lakini pia unajifungulia milango kwa Mungu. Nisiongee sana, mwingine atasema kwamba anaongea maneno yake, na ndio maana nikasema duniani hakuna mtu asiyekuwa na akili, lakini tofauti, kuna yule ambaye hata hivi tunavyoongea, kuna mwingine hata amini, atasema kwamba huyu anaongea ameamua kusema tu, lakini kuna mwingine ambaye anaelewa umuhimu wa mafundisho haya. Maanake kuna mwingine anasubiria mafundisho haya ili aweze kutoka katika ile changamoto aliyokuwa nayo, aweze kujua kwamba okay, kumbe hapa nilipokuwa nafanya nilikuwa nafanya sio sahihi, na hichi nilichokuwa nakifanya kumbe hakikuwa sahihi. Kwa hiyo maana yake tayari yule anayesikiliza mafundisho haya kwa kuyashika, lakini pia na kutafakari ndani ya moyo wake, tayari kuna kitu kikubwa sana atakipata. Hebu tuangalie tuone katika Biblia Methali ya 23 sura ile 23 na mstari ule wa 4 unasema ya kwamba usijitaabishe ili kupata utajiri, acha kuzitegemea akili zako mwenyewe. Hebu sikiliza vizuri, inasema kwamba usijitaabishe ili kupata utajiri, acha kuzitegemea akili zako mwenyewe. Nitafafanua vizuri. Kwa nini nasema hivi, usijitaabishe ili kupata utajiri? Kuna watu wanaamini kwamba Kama akiwa anafanya kazi. Kwa mfano, kuna wengine ambao unakuta mwingine anabeba zege, mwingine anafanya kazi za kubeba magunia, mwingine anatumika kama kibarua, mwingine ameajiliwa, lakini anaamini kwamba vile namna ambavyo anafanya kazi au vile ambavyo anatafuta fedha, basi anaamini kwa sababu anapata fedha tayari anawadharau wengine, au kwa sababu anapata fedha basi anajiona kwenye akili yake ni mwelewa sana. Ngoja nikwambie, mwalimu siku zote lazima alikuwa mwanafunzi kwa mtu aliyemfundisha. Maanake aliyekuwa anamfundisha ndiye mwalimu. Na ndio maana Mungu ana mafumbo makubwa sana. Yule ambaye ana fedha leo hakuzaliwa nazo wala hakuzaliwa na chochote, lakini tayari kumbe sasa Mungu anapokuleta duniani kuna vitu ambavyo tayari alishakuwekea kwenye akili yako au tayari alishakuwekea njia. Sasa ni wewe mwenyewe kuchagua kwamba njia gani ambayo itakuwa ni salama ya kuweza kupita, kama ni mbaya au nzuri. Na ndio maana Mungu yeye hajaweka kwamba mtoto wangu apite kwenye changamoto, hapana. Ila kuna wakati mwingine ambapo matatizo au changamoto unazisababisha wewe mwenyewe. Kwa sababu tutaendelea na vipindi zaidi, endelea kufuatilia mafundisho haya kila siku. Unapokuwa unaona, manake utasubscribe kwenye chaneli hiyo ili uweze kupata mafundisho zaidi na zaidi. Na nakwambia kwamba kama utaendelea kufuatilia matangazo hayo ambayo yatakuwa yanapita kwenye YouTube channel hiyo, lakini pia ukaendelea kufuatilia mafundisho haya, kuna kitu kikubwa sana ambacho utakipata. Tuendelee. Unapokuwa unategemea akili yako wewe mwenyewe, manake tayari Mungu zile baraka zake zikija, kwa sababu wewe ushajibinafsisha, hautaki msaada, Mungu hawezi kukupa baraka zake kwa sababu tayari atakuacha kwanza uendelee mwenyewe. Na ndio maana ukisoma kwenye maandiko anasema kwamba usipigane wewe mwenyewe. Sasa kuna watu wanahitaji kupambana wenyewe. Akiona jirani yake amemkosea, basi anahitaji kwenda hata na chochote au hata na lungu akampige. Lakini kwa Mungu hakuko hivyo. Wanakuambia kwamba usipigane, achana na ile vita. Usipopigana wewe, manake Mungu atakutetea. Lakini ukitaka kupigana na mtu, manake tayari haki yako utaikosa, kwa sababu wewe utapigana naye kiroho, na kupigana kiroho manake tayari huu mwili ndio unaumia. Lakini kupigana kimwili manake mwili wako ndio unaumia. Lakini kupigana kiroho manake kuna baadhi ya vitu vingi sana ambavyo vita inatokea kwenye kiroho, na tayari yule adui yako atapambana naye Mungu, sio wewe ndio upambane naye. Manake inatakiwa uache ili Mungu apambane na adui yako. Ndio hapa tunaposema kwamba usitegemee akili zako wewe mwenyewe. Unapomtegemea Mungu, Mungu anakuonyesha njia. Lakini tuache hapo pia. Tukisoma Wagalatia sura ile ya 3 kuanzia mstari wa kwanza hadi tunasema kwamba enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaloga? Kwa sababu hawa, kwa nini nasema kwamba Wagalatia, enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaloga? Hebu sikiliza neno kwamba enyi Wagalatia msio na akili, msio na akili. Maanake hawa watu walianza katika imani kwamba tunamwamini Mungu aliye hai, tunamwamini Mungu, tunamwamini Mungu, lakini baadaye wakataka kutimilizwa katika hali ya kimwili. Tofautisha ukiwa katika hali ya kiroho na hali ya kimwili. Ndio maana leo unaweza ukawa unamwamini Mungu kama kwenye kufanya kazi. Maana yake unapokuwa unafanya kazi, lazima kwanza ujue Mungu yupo. Lakini kitu kikubwa zaidi ambacho mtu anatakiwa kujua au unachotakiwa kuelewa ya kwamba umekuja duniani kwa ajili ya kumwabudu Mungu aliye hai. Maanake unapokuwa unapitia changamoto kwenye maisha yako, kwanza acha ile hali ya ujuaji. Na ndio maana hata mimi nimesimama hapa, mtu yote atakaponifuata kuniambia bwana, mvushaji, jibu Joseph Mtape, bwana hapa unakosea, unapofanya hivyo unakosea, nitasikiliza alafu nitachanganua kwenye akili yangu. Yes, kwa nini nilifanya kosa hili? Lakini sio nitaanza kujaji kwamba wewe unaniambia wewe una nini. Hapana. Na ndio maana tumekuwa tukifeli sana, kwa sababu mtu anayekuja kukushauri unaanza kuambia wewe umepitia wapi.
Au umefanya nini? Hapana. Na ndio maana leo hii mwalimu ambaye amemfundisha mtoto wa chekechea mpaka leo anakuwa mwalimu wa chekechea, lakini yule aliyemfundisha aliyetoka chekechea mpaka leo unakuta wengine ni malaishi, lakini hao wote wametoka kwa watu ambao waliwafundisha na mpaka sasa hawana kitu, na ndio hao wako bado wanawafundisha wengine walioko chini. Na ndio maana mpaka leo wewe uko hapo. Yule aliyekufundisha kutoka chini, unaweza kuwa una gari, unaweza kuwa una nyumba nzuri, lakini yule aliyekufundisha hana kitu. Maanake usikalili kwamba kila mtu anayekuja kukuelekeza au anayekuja kukupa elimu nzuri tayari uanze kumjaji yeye. Angalia kwanza wewe na maisha yako, kwa sababu yeye hata kama amefanikiwa, vile vitu sio vya kwako. Anakuja kukushauri wewe ili uweze kushika kile ambacho kinakuhusu wewe. Yanayomhusu yeye yanamuhusu yeye, na yanayokuhusu wewe yanakuhusu wewe. Na ndio maana ukisoma katika Biblia inasema kwamba hivi, roho itendayo dhambi ndiyo itakayohukumiwa. Hebu sikiliza vizuri. Roho itendayo dhambi ndiyo itakayofanyaje? Itakayohukumiwa. Maana yake, na ndio maana leo hii kuna fumbo kubwa, hauwezi kufa na mke wako, huwezi kufa na jirani yako, hauwezi kufa na mtu yoyote uliye naye, hata kama ni rafiki yako aje, huwezi kufa naye. Maana yake utakufa wewe mwenyewe, kwamba hata elimu hii inakuhusu wewe. Maana yake wewe ndio unatakiwa uanze kubadilika, sio uanze kusema sasa huyu ameongea hivi, angalia elimu anayoitoa, sio nini, kimeenda kimerudi. Hapana, maana yake tayari unaweka kisingizio ili uweze kupuuza ule ujumbe ambao unatolewa kwa ajili yako wewe. Na ndio maana unapoenda kanisani usiende kwa sababu unaenda kwa sababu ya fulani. Leo hii watu wengi wanaenda makanisani kwa sababu kuna binti mzuri kwa kanisani. Leo hii watu wanaenda kanisani kwa sababu ni mwanakwaya mzuri. Leo hii watu wanaenda kanisani kwa sababu nikienda pale, nikienda kuhubiri nitapata sadaka. Ngoja nikwambie, kuna watumishi wengi ambao wanahubiri ili waweze kupata sadaka. Lakini kuna wengine ambao wanahubiri kwa ajili ya neno la Mungu. Lakini unakuta wale ambao wameanza kuhubiri ili waweze kupata sadaka ndio wanaokuja kuwaponza watumishi ambao ni wa ukweli. Maanake tayari hapa kuna dosari ambalo linaingia katika kanisa. Maanake tayari kuna ubaya ambao unaingia katika kanisa. Zamani ilikuwa mtu akipata changamoto, akifika hata kanisani ametulia, ananyenyekea kweli. Hata simu ikiita, kila mtu anaangalia huyu vipi? Mbona ameingia na simu kanisani alafu hajaweka silence? Kwa hiyo unakuta kila mtu ananyenyekea. Lakini siku hizi unakuta mtu yuko kanisani akipigiwa simu yuko hivi. Neno la Mungu linahubiriwa hivyo, yuko hivi. Ehe, anaanza kuchat. Jamani neno la Mungu yani yanaongelea maneno matano au elimu zaidi ya point kama tano hajasikia kwa sababu yuko hivi. Yuko hivi. Jamani eme. Sasa hii ni kukosa nidhamu kwa sababu tayari umeshindwa kutenganisha muda wako na muda wa Mungu. Na ndio maana natakiwa kwenye muda wa Mungu ndio kuna muda wako. Usichanganye mafaili. Ndio maana hapo tulikuwa tunasema kwamba utumie akili yako, usitegemee akili zako mwenyewe au usitegemee akili yako. Tuendelee zaidi ili uone kwamba kwa nini tunasema hivyo, kwa sababu ukiangalia Methali 30 kuanzia mstari ule wa 24 mpaka 25, tutasoma mithali michache. Nasema kwamba kuna viumbe vinne duniani vilivyo vidogo lakini vina akili nyingi sana. Hebu sikiliza vizuri kwamba kuna viumbe vinne, sawa, duniani vilivyo vidogo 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 lakini vina akili nyingi sana. Mtu anapokuambia kwamba una akili nyingi sana, unaweza kusikia mtu anaongea, si yule mtoto amepasi ana akili nyingi sana. Hapana. Sio kwamba yani, kwa nini tunasema ana akili nyingi? Kwa sababu tayari huyu anajua kupambanua mambo, kwamba anajua okay, huu ni wakati wa kufanya jambo fulani. Je, hivi kwa mfano mtoto mdogo unamwambia sema moja, anasema moja. Sema mbili, anasema mbili. Sema kumi, anasema kumi. Ukiendelea na ile hali na ile hali na ile hali, tayari anakariri kwamba nikiambiwa moja natakiwa niseme moja, nikiambiwa kumi natakiwa niseme kumi. Lakini mtoto ambaye unamwambia kwamba sema tatu, anasema 10. Sema 10, anasema 9. Sema 9, anasema 7. Tayari huyu mtoto manake anaonekana bado, yaani hata unasikia watu wengine wanasemaga kauli kwamba bado hajakuwa, akili yake bado hajakaa vizuri. Kwamba huyu mtoto hajui kuchanganua. Je, kama umeweza kumtamkia na hajaweza kuelewa ulichokisema, je, kama ni kitu cha kupambanua au labda kama ni fumbo, hawezi kufumbua. Na ndio maana Biblia kuna mambo mengi sana ambayo yamefichwa ndani ya Biblia kwa ajili ya kubeba uzito mkubwa sana. Ukitafuta kwenye Biblia hata uanze mwanzo, ukaanza mwanzo mpaka Ufunuo, uweze kupata neno ili uwe na maendeleo ufanyaje, hauwezi kulikuta neno kama hilo. Lakini unakuta maneno makubwa ambayo yanabeba ujumbe. Na ndio maana siku hizi ukitaka kuelewa vizuri, mafumbo ndio yanabeba ujumbe mkubwa. Mtu akikwambia hivi, I say, hiki chakula unapikaga vibaya sana, haswa haswa uongezi chumvi. Hapo kakunyoshea hivi, manake hauwezi kufikiria kwamba kwa nini ninafanya fanyaje, hapana. Lakini mtu akija kwambia hivi, hicho chakula unachokipika, hebu kuwa makini na chakula, hakikisha chakula kiwe kizuri, maana upikaji wako wa chakula unaonekana sio mzuri. Tayari anakupa mawazo, utafikiria mambo manne, wakati yeye alikuwa anafikiria jambo hilo moja tu, kwamba uweki chumvi kwenye mboga au uweki chumvi kwenye chakula. Lakini huyo anayekwambia huo unahakikisha chakula chako kinakuwa vizuri, maana yake kwanza utahakikisha kwamba sio kizuri, kwamba nimepika vibaya. Utafikiri kama uliona chakula leo, kama ulikuwa unapika ugali haukuchemka, utajua au kwa sababu ulichemka, lakini bado utakuwa hauna majibu yaliyo kamili, kwa sababu yule aliyekwambia hajakufungulia kwamba kitu ambacho ulikuwa umekosea ni kitu fulani. Hapana. Kwa hiyo maana yake kwanza utarekebisha kwenye kupika chakula kikae vizuri, utahakikisha kinachemka. Cha pili, utahakikisha kwamba je, kama ni mboga, chumvi utaiweka ya wastani ambayo ni nzuri, ili mtu akishakula ipatikane ladha. Lakini pia kitu kingine ambacho utafikiria, utaona okay, ili chakula kiweze kuwa vizuri, je, kuna kitu au kuna unga niliotumia labda unga ambao sio mzuri au unga ulikuwa umechanganyikana na vitu, maana yake utaboresha zaidi kuliko angekwambia hivi chakula chako unachopika hakichemki. Kwa hiyo wewe utarekebisha kuchemka, wakati kuna makosa mengine ambayo ungeyarekebisha ungeweza kuwa vizuri zaidi. Nadhani utaendelea kunielewa zaidi. Kama hujanielewa, haujachelewa bado, na utanielewa zaidi na zaidi. Kadri unapozidi kuendelea kufuatilia kipindi hiki, basi utaendelea kunielewa zaidi na zaidi. Tunakuja katika hali ya mahusiano. Kwa nini watu wengi wamekuwa na vitu vingi sana ambavyo vimekuwa vikiwachanganya, lakini pia na kuwapotosha kutoka katika njia iliyo nzuri kwenda katika ile njia ile ambayo ni mbaya? Kwa sababu unakuta dada yupo hana fedha, anaona kwamba sina namna nyingine ya kupata fedha zaidi ya kuwa na mwanaume au zaidi ya kuwa na dada na kaka fulani. Hiyo ndio imeshawakaa kwenye wadada wengi kwamba wao hawawezi kuishi katika maisha yao kwa sababu wanaamini kwamba wao ni tegemezi. Yaani ndio maana pale tulikuwa tunasema kwamba sasa hapo ndo utanielewa vizuri. Kwa nini nilikuwa nasema usitegemee akili yako mwenyewe? Yaani usitegemee akili ila tumia akili. Hapo ndo utanielewa. Kule mwanzo na hapa ndo utanielewa vizuri. Kwamba huyu dada anaamini katika kutegemea, ila sio katika kutumia akili yake kupambanua nyakati. Yeye anaamini katika kutegemea. Je, anamtegemea nani? Anamtegemea mwanaume. Iwe ameolewa, iwe hajaolewa, ila anachotegemea yeye ni mwanaume. Maanake tayari wewe akili yako huwezi kufanikiwa kwa sababu ulishaiaminisha akili yako. Ukivuka katika ile mipaka ya akili yako, akili yako yenyewe inakwambia kabisa, baba, dadangu, hapa bwana hauwezi kutoka. Kwa sababu kwanza wewe sio mtu wa hivyo. Wewe ni mtu wa kumtafuta mwanaume akwambie nakupenda, kama ana hela unamchagua, kama hana hela unaachana naye. Sasa vipi, mbona unataka kufanya kitu kingine? Kwa kumbe kuna wakati mwingine unamsingizia shetani kwamba oh, sasa mimi sifanikiwi. Hapana, anza na wewe mwenyewe. Yaani wewe mwenyewe ndio tatizo. Unajua kuna wakati mwingine mimi naona watu wanamsingizia sana shetani. Yaani unakuta mtu anaona kabisa hii ni hatari, hii hapa ni hatari. Alafu anakuambia Mungu atanisaidia. Yaani kitendo cha wewe kuona kwamba ile ni hatari, Mungu alishakuonesha, unataka kuonesha mara ngapi? Maanake kile kitendo cha kuona tu kuna hatari pale, maanake tayari utakuwa utumia akili zako. Unapotumia akili yako pale unapofika kikomo pap, Tayari Mungu naye anakusaidia kwa sababu akili yako imefikia wapi? Kikomo. Ndio maana tulikuwa tunasema hivi, usitumie akili, yani tumia akili yako kwa ajili ya kwanza ujue kwenye kichwa chako kwanza Mungu yupo, lakini pia ujue pale unapokwama Mungu anakusaidia. Ila sio pale unapokwama ndio umekwama. Hapana. Hapa ndio utanielewa kwamba kwa nini nilikuwa nasema usitegemee akili yako, tumia akili yako. Sasa unakuta mwingine anaona kabisa hili ni tatizo. Unakuta mwingine anatembea na mume wa mtu, lakini kwa sababu yule mume wa mtu ana hela, kwa anaamini kwamba okay, sina namna ya kufanya mpaka nitembee na huyu ndo naweza kupata kufanikisha mambo yangu. Hilo ni kosa kubwa sana wadada mnalifanya. Kubwa sana mnalifanya. Na wengine unakuta mtu yuko na mume wake, lakini bado kwa sababu mume wake anakosa fedha, anateseka huku na huku kutafuta fedha, lakini akikosa baadhi ya kitu fulani tayari anachoka na kumfuata mtu mwingine mwenye fedha ili aweze kutimiza malengo yake. Ndio maana baba wanapambana, unakuta baba kaacha shilingi 2000, lakini unakuta vyakula unavyovikuta sio vya thamani shilingi 2000. Sasa unakuta mwingine haulizi, lakini kumbe tayari kuna kitu hapo kinafanyika ambacho wewe huwezi kukijua. Na ndio maana tulikuwa tunasema usitegemee akili zako mwenyewe, tumia akili kwamba ujue okay, wakati huu unafanya kazi hii, wakati huu unafanya kazi hii. Je, ni muda gani nitakao kufanya kazi gani? Ni muda gani? Tenga muda wa Mungu wako. Yaani kuna watu, yani kila siku yeye akiamka asubuhi, huyu akitoka huko, kalala. Sasa anashindwa kupata ule muda wa kujitafakari. Yaani pata muda kwanza kujitafakari. Wewe dada, unajua kwenye maisha yako unalenga nini? Manake tayari usifanye kitu kwa sababu unahitaji kitu. Hapana. Fanya kitu kwa sababu wewe mwenyewe moyo wako na akili yako ilisha, yani tayari ilishatenga, yani ilishajua kwamba okay, natakiwa kufanya nini na nini. Usifanye kitu kwa sababu ya hapana. Kuna watu wanaolewa kwa sababu hana maisha. Kwa hiyo anahitaji maisha ili apate mume. Hapana, hapana. Hiki kitu sio sawa. Olewa kwa sababu mwenyewe moyo wako umehitaji kuwa na mume, kwamba ni wakati wangu umefika, nahitaji kuwa na mume. Sasa hiki kitu ndo kitakuwa na faida kwako. Ndio maana kuna wengine wanaolewa mpaka sasa hivi wanaona ndoa zao ni mbogo, yani it means kama ni simba, mtu anataka kukimbia kwenye ndoa. Na ndio maana watu wengi sasa hivi wanashindwa kujifunza. Mtu anaogopa kuingia kwenye ndoa kwa sababu walioko kwenye ndoa wanaoyafanya ni madudu, yani ni madudu kabisa. Kwa sababu gani? Tayari huyu mtu anashindwa kujua kwamba kama huyu aliyeko kwenye ndoa anapitia changamoto, je, mimi ambaye sijaingia? Kwa vijana wengi sana wanashindwa kuingia kwenye ndoa kwa sababu wale walioko kwenye ndoa ndo hao hao wapenzi wao, hao hao walioko kwenye ndoa, na hao hao walioko kwenye ndoa ndo waume zao, hao hao walioko kwenye ndoa. Sasa unaona kuna kitu gani hapa kipo? Maanake tayari huyu mtu alishaaminisha akili yake bila kutembea na mume wa mtu aweze kupata kitu. Na mwingine hata kumwambia acha, anakwambia sasa mimi nitaishije? Yaani tayari kumbe akili yake yeye alishaiaminisha kwamba mimi siwezi kupambana mimi mwenyewe. Nisiongee sana mkasema naongea maneno yangu. Ngoja tuende kwenye Biblia ili tuweze kujua kwamba ni kwa nini au kwa nini nasema hivi. Ukisoma Petro wa kwanza sura ya 3 na mstari wa 7 inasema hivi: kadhalika ninyi waume kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu. Narudia tena, nisikilize vizuri we dada ambao unasema kwamba mafundisho haya hakufai. Sikiliza vizuri alafu ujitathmini mwenyewe ndani ya akili yako, alafu ujitathmini mwenyewe ujue na maanisha. Narudia tena, inasema hivi: kadhalika ninyi waume kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu. Kwa hiyo mwanamke hapa kwamba ni chombo kisicho na nini? Na nguvu. Sasa na ukiendelea nasema hivi, na kama warithi pamoja na neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Lakini pointi yangu mimi kubwa iko hapa. Kadhalika ninyi waume kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu. Kwa hiyo kumbe wewe dada unatamani upate mume mwenye hela kwa sababu wewe hauna nguvu. Sasa usijiwekee hivyo kichwani kwako. Biblia ina mafumbo mengi sana. Chombo kisicho na nguvu, kama chombo kisicho na nguvu, kama chombo kisicho na nguvu.
Sasa Biblia na mafumbo, usichukulie kwamba sasa Biblia si imesema sisi hatuna nguvu. Unakuta kuna mtu yuko kwenye ndoa kabisa na mume wake anakuambia, wewe mbona kila siku upatagi hela? Sio jifunze kwa wanaume wenzako. Kosa kubwa. Mwanaume huwaga haambiwi hivyo. Mwanaume, mume wako natakiwa ukae naye kwanza, uwe na maneno ya busara akupende. Na ndio maana wadada mnakosea sana nyie ambao mko kwenye ndoa. Unakuta mtu uko na mume wako, alafu vitu ambavyo unapitia na mume wako vya ndani unavipeleka kwa rafiki yako, unavipeleka kwa jirani yako, tayari unaua ndoa yako. Wakati kuna watu walifanya hivyo, wale waliokuwa wanaenda kuwaambia. Yaani maana yake hapo ni sawa na hivi, ndio maana nasema hivi, ukijua udhaifu wa mtu unaweza kumtoa sehemu aliyoko ukampeleka sehemu nyingine. Kwa nini? Kwa sababu uzuri wa mtu au ubaya wa mtu uko kwenye udhaifu wake. Na ndio maana mwanamke akishajulikana huyu ana fedha, nadhani sio mara moja au mara ukisikia kwamba yule ukiwa na hela tu unamchukua. Yule ukiwa hakuna kitu ambacho sikipendi kama hicho. Hakuna kitu ambacho sikipendi kama wewe. Unajisikiaje kama ndo mtoto wako anaambiwa hivyo? Au unajisikiaje wewe ndo unasema hivyo kwamba yule ukiwa na hela basi? Maanake tayari utu wako unaondoka. Jijue kwamba wewe ni wa thamani kuliko fedha. Kwa nini mnashindwa kujijua kwamba, yaani kwa nini unashindwa kujielewa kwamba wewe ni wa thamani kuliko fedha? Kwa nini uipende fedha kuliko wewe? Hebu naomba nikuulize swali. Wewe unaweza ukafa pesa ukaiacha hapa. Lakini ndio maana Yohana akifa, Yohana ni Yohana yeye, hata kama kuna Yohana 8,000 ndani ya dunia hii, bado Yohana yule yule kuna ka umuhimu alikuwa nako. Na ndio maana usinione mimi ni kwa hapana. Kuna umuhimu ninao. Wewe unaweza ukadharau kwamba mafundisho haya huyu anaongea tu aje kupitia, lakini nakwambia for sure, kiukweli kabisa nakwambia kwamba haya au hii elimu ambayo nakupa wewe ni elimu ambayo mwingine hajawahi kuisikia. Mwingine anatamani kusikia kitu kama hiki lakini anakikosa. Na ndio maana leo nakwambia kwamba sikiliza kitu ambacho nakwambia, utafanikiwa sana katika maisha yako. Hata kama hutafanikiwa katika maisha haya, lakini mbinguni kuna thawabu ambayo utaipata. Bora ukubali kufa, lakini uwe na msimamo. Yaani kuwa na msimamo wako kwamba mimi namtegemea Mungu, na Mungu aliyeniweka duniani nitapata kile ninachokihitaji. Kuwa na ule ujasiri. Hivi wewe ungekuwa unateswa kama wale walivyokuwa wanateswa wale mitume kina Petro, wewe unateswa kama kina Ayubu. Hivi kwa hali hii ya Watanzania kama sasa hivi au tuseme labda Waafrika. Sasa hivi hapo useme mtu nataka nakukata kidole hapo, unamwabudu Mungu, muabudu Mungu. Hapo hapo anakuambia mimi tayari kumbe hana ule ujasiri na imani ya kusema mimi hata unifanyaje siwezi kutoka huko. Hiki ndio kitu ambacho wadada mmekikosa. Yaani hauna msimamo wewe. Mpaka unatoka unaenda kwa mtu mwingine, manake wewe hauna msimamo. Hata huyo unayemfuata siku akifa utaenda wapi? Si utataka mwingine tena? Sasa kama hauna msimamo kwenye vitu kama hivyo, utaweza kuwa na msimamo kwenye vitu vikubwa? Hauwezi kamwe, kwa sababu tayari wewe huna msimamo. Kuwa na msimamo kwenye maisha yako, uone kama huwezi kufanikiwa. Na ndio maana kuna watu wengine mnakosa baadhi ya vitu kwa sababu naamini ndio vile. Alafu kuna watu wengine ukimfuata ukimwambia kitu, bana hapo anakosa, unasikia yeye anajifanya mjuaji. Wacha ujuaji. Wewe ulizaliwa hujui kitu, ulifundishwa na watu, ndio maana mpaka leo unajiona wewe ni mjuaji. Maana yake ulifundishwa na watu, wacha ujuaji. Ukiwa mjuaji sana utashindwa kuelekezwa vitu. Na ndio maana mtu ili uweze kujifunza kitu, kaa tulia. Tulia, yani kuna watu hawawezi kutulia. Tulia hivi kwanza, sikiliza mwenzako anaongea nini. Sikiliza. Okay. Funga macho yako. Maana yake tayari usianze kuchokonoa chokonoa baadhi ya sehemu. Hapana, tulia sehemu moja. Na unapoenda maana yake lazima utangulize kumtanguliza kwanza Mungu. Mungu, naomba uniongoze. Na ndio maana hapa tulikuwa tunasema kwamba tumia akili zako, ila usitegemee akili yako, ili uhitaji msaada kutoka kwa Mungu na uhitaji msaada kutoka kwa watu wanaokuzunguka. Kwa leo tutaishia hapa, lakini endelea kufuatilia mafundisho zaidi ili uweze kuolewa, uweze kupata mume sahihi. Endelea kufuatilia vipindi hiki, utaona na Mungu atakutendea kazi katika maisha yako, na utaona kwamba okay, alichokuwa anaongea mvushaji ni kweli, nimejifunza kwamba okay, natakiwa kufanya nini au natakiwa kuwaje. Tayari utapata kitu kizuri sana. Wakati mwingine ambapo tutakutana kwenye kipindi kingine, tutajifunza nguvu ya maagano. Yaani kwa nini unapambana alafu ufanikiwi? Kuna wengine unakuta anapambana sana. Usiseme kwamba eti Unajua kuna wengine wanasemaga hivi, unajua kwenye maisha ili uweze kufanikiwa lazima upambane, ufanye kazi kweli kweli. Kuna watu wanafanya kazi mpaka wanalia, lakini hawafanikiwi. Kwa hiyo tutakutana kwenye kipindi cha pili ambacho hiki kitakuwa kinaongea habari ya agano au maagano. Yaani kwa nini unapambana hufanikiwi? Kuna maagano nyuma yake. Tutakuja tujifunze. Ukiondokana na hayo, basi Mungu atakusaidia. Achana na vile nakwambia ili uweze kufanikiwa kwenye maisha, kwanza lazima ujue kujiwekeza. Hivyo ni vitu baada, yani niseme ni baada ya kitu fulani ndio vinafuata hivyo. Mtu anaweza kuambia tu ili uweze kufanikiwa, kwanza lazima ujue kwanza ukifanya kazi 200 weka mfukoni. Nyingine weka kwenye account. Ni sawa, lakini hivyo vitu, hiyo hela ya kuweka 200 kwenye account unaipata wapi kama hujapata? Manake lazima uvunje kwanza maagano ulionayo afu ndio ufikie malengo yako. Nikutakie kwamba mafundisho mwema na utekelezaji mwema. Subscribe hapo ili tunapokuwa tunarusha elimu hizi uweze kuzipata, usikose kabisa. Mungu akubariki wewe. Amen.